Tukiona ni kwamba shughuli kubwa inafanyika na kusema ukweli, mnyonge mnyongeni haki yake pewa. Hawa viongozi wa serikali pamoja na kushirikiana na wadau wamefanya kazi kubwa sana. Unaona pale Mheshimiwa mkuu wa mkoa na rasi wake na madisi wao na madasi hawajalala. Umeona Mheshimiwa mbunge wetu wa Ilala hajalala. Umeona Mheshimiwa waziri ambayo kitengo cha maafa kiko chini yake, Mheshimiwa Lukuvi hajalala.
Inawaka sasa shida nini? Chomoa.
Wanafanya kazi kubwa, na kama nilivyosema mwanzo, Watanzania tumekuwa wamoja sana katika hili. Hii ni faraja, manake huo ndio utu na huo ndio tafsiri ya Tanzania. Wenzetu wanaohusika na uokoaji wanasema zipo dalili kwamba leo watalikamilisha, lakini mimi sio msemaji wa serikali. Ningewaomba wanahabari wenzangu, pamoja na kazi kubwa mnaofanya kuhabarisha, kwa jambo zito kama hili, ningeshauri mpokee taarifa official kutoka kwenye mamlaka. Taarifa zozote ambazo zinatoka katika engo ambazo sio zenye mamlaka zinaweza zikazidi kuzua taharuki. Kwa hiyo najua sisi tunapenda story, najua sisi tunapenda content, lakini kumbukeni content hii inahusu uhai wa watu. Lazima tunapoisema basi tuangalie uhai wa watu, tusiangalie tu content ya kuzipeleka. Kwa hiyo jitahidini sana katika kipindi hiki kigumu, content yenu iwe official, iwe official. Mkitoa tofauti, Watanzania wataendelea kupata taharuki ambayo haihitajiki. Na ningewaomba sana wanahabari wenzangu, so far so good, mnafanya kazi nzuri sana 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 sana, lakini ombi langu ndio hiyo. Pale wako viongozi, wameniambia pale mkuu wa mkoa na Mheshimiwa Lukuvi, kabla ya jioni ya leo saa 1 watatoa official statement, idadi ya watu waliofariki, idadi ya majeruhi, nani wako hospitali, wako. Hiyo ndio taarifa rasmi. Lakini mkianza kutengeneza stori zenu kwa hisia, sio sawa, hasa katika jambo linalohusu uhai wa watu. Lakini Mungu atatufsiri inshallah, jambo litaenda salama, na nimeona juhudi zenu na juhudi za Watanzania. Pale nilifika chini, jamaa ananiambia basi tuache. Asanteni.